Ni Front Page Recap. Gazeti wa Machinga sauti ya wanyonge limeandika Samia alia na nidhamu, maadili, utoaji haki. Soma zaidi ukurasa wa 3. SMZ yasema hakuna wabara waliozuiwa kuingia kazini Zanzibar. Jaji Mwangesi awapa jukumu waandishi wa habari, ni katika ukurasa wa 2. Dr. Mwigulu asisitiza ufugaji wa kisasa kuondoa migogoro ya wakulima na wafugaji. Naye Rais wa Namibia awasili nchini kwa ziara ya kikazi. Gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi limeandika Dr. Mwinyi asema SNR yaimarisha uwajibikaji kwa watendaji, na kuna habari picha ikimuonesha rais huyo wa Zanzibar na mwenyekiti wa BLM Dr. Mwinyi akizungumza kwenye mahojiano maalum ya kutimia miaka 5 tangu kuanzishwa mfumo wa Sema na Rais. Baraza la Wawakilishi lapitisha mswada wa matumizi 2026-27. IPA TPSC vyatakiwa kujenga utumishi wenye weledi. Wema yarejesha tahasusi ya IKL. Mifumo ya kidigitali yarahisisha utoaji wa huduma kwa wakati, na Iran yashughulikia haraka uvushaji meli mlango bahari wa Hormuz. Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika waliopigana vita Kagera kulipwa, habari ukurasa wa 7. Kipenga uombaji mikopo vyuoni chapulizwa, vigezo vyatajwa. Kihongosi akomalia mdahalo na viongozi wa Chadema. Ally Hapi asema viongozi wasio na maadili wanakichafua chama. Na Tanzania ya tatu Afrika kwa wingi wa tembo. Mhanza Enterprises ni wauzaji wa viatu vya aina tofauti. Wana viatu vya kike, vya kiume, vya kitoto na vya watu wazima. Wanauza viatu kama vile moccasin za kike na za kiume, sandal za aina tofauti, kubazi, gambut, moccasin, simporaba, vibajaji pamoja na yebo yebo. Wanauza kwa jumla na rejareja, bei zao ni nafuu kupindukia. Nambari zao za simu ni 0685 15 83 86. Gwiji la habari Tanzania, gazeti Habari Leo Jumamosi limeandika Samia ataka maadili haki mahakamani. Zaidi ukurasa wa 7 kuna habari picha ikiwa na kichwa cha habari Rais wa Namibia atua kujadili ushirikiano na Samia. Afrika yaiamini Tanzania ni katika ukurasa wa 4. CRDB yashusha neema kwa familia ya pacha watano, ukurasa wa 2. Serikali yafafanua kura EU ushirikiano na Tanzania. Wanafunzi 228,000 kupewa mikopo ya trilioni 1.07 ni katika ukurasa wa 3. Polisi yaonya wanaopanga kuvuruga amani. Na ndani mavazi ya kimila kung'ara kongamano la Kiswahili Paris. Gazeti Mwananchi Tanzania limeandika wabunge wasema maofisa TRA wamulikwe, habari ukurasa wa 5. CRDB yawapa kianzio pacha watano wazazi ni katika ukurasa wa 3. Mahakama ilivyopangua hoja za Baba Levo, habari ukurasa wa 2. Bunge la Ulaya lang'ang'ania msaada wa Tanzania, ipo ukurasa wa 4. Wakili wa Besigye ashtakiwa kwa uhaini ni katika ukurasa wa 18. Na mitupio ya fasheni ndani ya kombe la dunia 2026 ukurasa wa 12 na wa 13. Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza limeandika wahariri wahimizwa kulinda maadili ya taifa, habari ukurasa wa 2. Trilioni 1.2 zimetumika 2021 2026 kuimarisha tiba nchini ni katika ukurasa wa 2, na kuna habari picha ikimwonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akimwapisha Dr. John Anthony Jingu kuwa mtendaji mkuu wa Mahakama ya Tanzania kwenye hafla iliyofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam. PPAA yaongeza uwazi katika zabuni, mfumo wa kidijitali warahisisha haki kwa wazabuni. WRRB yatoa fursa mpya kwa wafugaji nchini. TANESCO kutumia AI kuimarisha huduma, na TBA yaongeza kasi ya uwekezaji, yasisitiza matumizi ya teknolojia. Chanoga Agrovet ni serikali ya pembejeo za kilimo na inakutangazia punguzo la viuagugu visivyochagua pamoja na dawa za kuua wadudu. Wana mbegu bora za mahindi, mbegu bora za matikiti, Mbegu bora kabisa za nyanya za hybrid kama vile Mkombozi, Bansali na Kipato. Pia wana mbolea za majani, mashine za umwagiliaji za water pump pamoja na mipira ya umwagiliaji. Na katika kipindi hiki cha msimu wa mavuno ya ufuta, Chanoga Agrovet wananunua ufuta kwa bei ya juu kabisa kutoka kwa wakulima. Wanatoa ushauri wa mazao mbalimbali na kutembelea mashamba. Nambari zao za simu ni 0784 90 75 35. Gazeti Uhuru ukweli daima limeandika uhusiano Tanzania EU ni mzuri, yasema wizara. Pia yasisitiza programu ya ubia ya euro milioni 156 iko pale pale, majadiliano kuendelea zaidi ni katika ukurasa wa pili. Ana Abdallah akoshwa bajeti kumjali mwanamke. Polisi watoa onyo kali kwa wanaotaka kuvuruga amani. Kihongosi akemea tabia za wanasiasa wachochezi. SMZ yafafanua kuhusu ushirika huduma za afya ni katika ukurasa wa 4, na Rais Samia asisitiza haki kwa mahakama. Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani limeandika watatoboa hapa ni mastaa wawili Simba Yanga, Barca achora ramani nusu fainali CRDB. Women's Premier League ilivyoondoka na utamu uchungu. Afrika na rekodi ya namba kombe la dunia ni katika ukurasa wa 9. Arsenal kuanza na Coventry City EPL, Man United kicheko. Na FIFA World Cup leo Jumamosi ni Uholanzi dhidi ya Sweden, mechi itapigwa saa 2 kamili usiku. Hii ni Front Page Recap. Mimi naitwa Kuddoz.